The pandemic is real and brutal within the Lake Region member counties.
Huku makali ya janga la COVID-19 yakizidi kurindima kaunti zilizoko eneo la Nyanza, magavana wa kaunti za Kisumu, Kisii na Kakamega wanasema kuwa juu chini za serikali kuu za kuagiza chanjo hazitoshi.
We are soon getting some vaccines in August, but even that number will not be enough. New York has proved that if you vaccinate over 90% of the population that needs vaccination, you can put COVID at rest.
Wakiongozwa na Wycliffe Oparanya wa Kakamega, magavana hao wanasema wanaitaka serikali kuwapa kibali cha kuagiza chanjo moja kwa moja kutoka mataifa ya ughaibuni.
If we were allowed as counties to import vaccines, even working with our development partners, we are prepared to do so. So this is something that we are going to propose to the Minister of Health, and if they are agreed, we three here representing the Lake Region Economic Bloc for our colleagues, we are prepared to move that way.
Kulingana na mababa hao wa kaunti, mgao wa chanjo kutoka serikali kuu hautoshi kukidhi hitaji lao la chanjo katika kaunti hizo ambako msambao wa virusi hivyo unazidi kuchacha.
So we are appealing through this media, to the national government and Minister of Health to listen to our cry. Kilio cha wananchi who want to know their status, so that we can intervene much more accurately as counties.
Really, we are on the right trajectory as far as vaccinating our people is concerned.
Lalama za magavana hao zajiri saa chache tu baada ya Kenya kupokea shehena ya chanjo zaidi ya 300,000 kutoka taifa la Denmark.
Know very well that the first dose goes a long way to offer protection. So really, already we have about a million Kenyans who cannot really get to a very severe form of COVID because they got the initial first vaccine. But most of us now are at the point where we require the second one.
So as we are standing here, quite a number of us might be sick, but we do not know about it.
Na huku Wakenya waliopokea chanjo ya kwanza ya AstraZeneca wakikodolea macho shehena ya Jumatatu, huenda hali ikawa mbaya zaidi katika kaunti hizo za Nyanza ambako idadi ya maambukizi imeongezeka kwa visa 582 ikilinganishwa na visa 1589 vilivyoripotiwa juma lililopita.
Our experts are now telling us, and we had Professor Kamarogo with us in the morning, according to the discussions, our numbers, not only in this particular region, but probably throughout the entire country, the numbers are oscillating between 20 to 40%